إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Naam, katika tambihi yetu ya leo tutaangalia katika Bulughul Marami kitabu Al-Jami'i babu al-adab au babu al-adab, kitabu ambacho kinajumuisha mambo mbalimbali mazuri ya kheri, na tuko katika mlango unaitwa babu al-adab, yani mlango unaozungumzia masuala ya adabu njema. Katika hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqul muslim ala al-muslim sit. Nasema katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine ni sita. Haqqul muslimi ala al-muslim sit, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwingine ni sita. Ikiwa wewe ni Muislamu ujue umebeba haki sita za Muislamu mwenzako ambazo unatakiwa uzitekeze. Ya mwanzo, idha laqaitahu fasallimu alayhi, idha laqaitahu fasallimu alayhi, utakapokutana naye basi mtolee salamu, kwa maana kwamba hii ni haki yake, si jambo umekhiarishwa, ni haki yake, mtolee salamu. Na salamu inayokusudiwa ni salamu ile ya Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikafuatia na salamu zingine, lakini kwanza itangulie hiyo. Wathani, na jambo la pili, wa idha daaka faajibu, wa idha daaka faajibu, na ikiwa atakualika katika jambo la kheri, katika shughuli ya kheri, kuna walima, kuna hakika katika siku kama hizi, Idi ndio hii inakuja hapa, amekualika mkashiriki kwa pamoja katika udhuhia, kuna kichinjo pale na nini, basi ajibu, mwitikie, nenda nenda. Wa idha stansahaka fansah, na akikuomba nasaha basi mpe nasaha, mpe nasihi, mpe nasaha na jambo kadha kadha na kadha, naomba nasaha zako, basi fansah, basi mpe nasaha. Wa idha atasha fahamida Allah fashammitahu, na endapo atapiga chafya, idha atasa, endapo nilisema atasha kimakosa, ni atasa. Wa idha atasa, na endapo atapiga chafya, lakini kwa sharti, fahamida Allah, akamhimidi Allah. Sio wewe umwambie muhimidi Allah, ni yeye mwenyewe baada ya kupiga chafya amhimidi Allah, aseme alhamdulillah. Endapo yeye mwenyewe atamhimidi Allah baada ya kupiga chafya, fashamita, basi mjibu wewe yarhamukallah, mwambie yarhamukallah, lakini sharti awe mwenyewe kasema alhamdulillah. Sio mwambie bwana sema alhamdulillah, ina maana yeye mwenyewe aseme alhamdulillah, wewe mwambie yarhamukallah. Amesema alhamdulillah, himidi zinamstahiki Allah, kwa maana chafya ni dalili ya afya, Dalili ya uhai katika jambo ambalo hata mtu aliyepoteza pengine amezimia, amepata tatizo, jambo la kuthibitisha kwamba huyu mtu bado yuko hai, bado yuko sawa, utamsikia anapiga chafya, unajua huyu mtu yuko sawa. Na ipo kauli inasema Nabii Adam alayhi salatu wassalam baada ya kupuliziwa roho, jambo la kwanza alipiga chafya. Allahu a'lam. Lakini hii bado ni dalili kwamba ni haki katika haki za Muislamu. Akisema akipiga chafya basi wesema, akasema alhamdulillah, basi we mwambie yarhamkallah, Allah akupe rehma, akurehemu Allah. Tajumlisha katika rehma zote ambazo Allah huwapa waja wake, basi nawe akupe. Na wa idha atasa fahamidallah fashamituhu, na yule ambaye aliambiwa rahimkallah ataongeza kusema yahdikumullah wa yuslih balakum. Yahdikumullah, awaongoze Allah, wa yuslih balakum, na ayatengeneze mambo yenu. Angalia Uislamu ulivyokuwa mtamu. Mtu kapiga chafya, basi zinapatikana dua zinamwagika katika chafya hiyo. Alhamdulillah, himidi anastahiki Allah, shukrani anastahiki Allah. Allah akupe rehma, yarhamkallah, Allah akupe rehma. Na yeye umeniombea, yahdikumullah balakum, Allah waongozeni na ayatengeneze mambo yenu. Mambo yapi? Biashara, uchumi, afya, ibada, familia. Kwa hiyo tendo moja limezaa faida nyingi sana. Wagonjwa wapoe ni katika wayusli balakum, Allah atengenezeni mambo yenu, afya zenu zitengenezwe, vipato vyenu vitengenezwe, riziki zenu zitengenezwe, mafungamano na mashikamano yenu yatengenezwe. Chafya moja imezaa dua adhkari yenye manufaa makubwa ndani yake kwa baina ya wale wawili, aliyesikia chafya ya mwenzake na yule aliyejibu chafya ya mwenzake. Hawa tayari wameombeana dua, maisha yanaendelea. Waislamu wanaishi katika staili hiyo, sio cha pole ukue. Haya sio maneno ya Kiislamu bwana. Uislamu hauko hivyo. Pole kafanya nini? Akue. Kwani uliambiwa nini? Imekuwaje? Apige chafya aseme alhamdulillah. Na wewe sio kumwambia pole, mwambie arhamkallah, Allah akupe rehma. Apole ndio nini? Mtoto kapiga chafya, cha pole ukue, Allah akukuze. Mwambie arhamkallah, Allah akupe rehma. Mwambie yarhamkallah, Allah akupe rehma mwanangu. Kwa hiyo hii ni moja katika haki, moja katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Lakini haki nyingine, wa idha maridha, na endapo atakuwa mgonjwa, faud, kamtembelee. Ikiwa mgonjwa kamtembelee. Vipi ndugu yangu, hali inaendeleaje? Nimesikia habari zako mgonjwa. Vipi? Vipi toka nimekuacha jana juzi, hali inaendeleaje? Inatia faraja kwa mgonjwa, hata kama alikuwa na uhisi mgonjwa mkubwa unamthakiri, lakini kitendo cha kuona ndugu zake wanakuja kumtembelea, wanakuja kujua hali yake, basi inamfariji na inapunguza stress za maradhi, yanampa faraja. Angalia ladha ya Uislamu. Mgonjwa anamtembelea, Sio unaenda kumkatisha tamaa kabisa, kwa ugonjwa huu bwana, waliougua bwana wengi bwana wanakufa bwana, sijui wewe hali yako itakuwaje. Sasa wewe unamuua, wewe unamuongezea vitisho, unampa hofu. Yasir wala tuasir, yafanyeni mambo mepesi wala msiyafanye kwa mazito. Wabashir wala tunafir, na wapeni, toeni bishara njema kwa watu wala msiwakimbize. Kawatia woga, wakawa waoga sana na hofu, maneno magumu magumu. Ndiyo, mashallah, Allah mpaka leo kakuweka katika hali mashallah, unaonekana nuru, hali inaonekana nuru mashallah, sio ulivyokuwa. Maradhi tukae ulivyoanza hali yako ilikuwa ngumu, lakini sasa hivi alhamdulillah, dalili njema hizi. Hata ikiwa ni kwa lengo zuri tu la kumfariji, unaenda vizuri alhamdulillah, si haba. Hata sauti inaisikia inatoka toka vizuri sasa hivi, sio kama ulivyokuwa mwanzo. Mtu anapata matumaini, sio unaenda pale unapeleka maneno magumu magumu, unajua jana kuna mtu alikuwa nani hapo, naona na yeye ugonjwa kama, lakini kashaondoka. Sasa unamfanyaje? Unampa bishara gani huyu? Bishara mbaya. Bashiru wala tunafiru, wape bishara nzuri watu, wala usiwakimbize, usiwatie hofu. Matabibu na wale wanaotembelea wagonjwa wanatakiwa kuwa na lugha nzuri na nyepesi kwa wagonjwa, wasiwapelekee maneno magumu na mazito ambayo yatawasababisha kuwaumiza zaidi na pengine kupunguza hata ile kiwango cha afya, kwa sababu inawezekana afya yako ilikuwa katika hali fulani hivi japo ni moderate, lakini angalau angalau, lakini sasa kile kitendo cha kumtisha, maanake umezidi kushusha kiwango cha afya yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, wa idha maridha, na atapokuwa mgonjwa, fa'udhu, basi mtembelee, tembelee na unamtembelea hata kama una cha kumpa, lakini hizi dua pia ni sehemu ya faraja. Lakini la mwisho kabisa, wa idha mata, endapo itatokea Allah amechukua amana yake, yule mtu akafariki, mu'min Muislam, haki yako ya mwisho kwake katika kipindi kile, basi faatbi'uhu, basi fuata jeneza lake, nenda kamzike. Idha mata faatbi'uhu, na atakapokufa fattabi'uhu, esa fattabi'uhu, na atakapokufa basi lifuate jeneza lake na uende ukamzike. Hadithi rawahu Muslim, rawahu Muslim. Hadithi hii ina mambo muhimu sana ambayo Muislamu anatakiwa kuyafahamu, lakini pia ni mambo yenye faraja sana. Waislamu wakiishi hivi, hata mapenzi baina yao yanaongezeka. Katika hadithi nyingine anasema la tadkhuluna aljanna hatta tahabbu, hamtoingia peponi mpaka mpendane. Sasa kupendana, zipo alisema kutoleana salamu, hamtopendana mpaka mtoleane salamu. Ingine ilikuwa sema mtapendana isipokuwa kawa kile unachokipenda zaidi ukampa naye ndugu yako. Ziko kauli nyingi, lakini hii imetubebea mambo sita ambayo Muislamu unatakiwa uwe nayo. Wa anhu bimaana wa an Abi Huraira radhiyallahu aidha, katika hadithi nyingine ambayo kaipokea Abu Huraira radhi za juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam za juu yake, undhuru ila man huwa asfala minkum, undhuru, hebu mtizameni, ila man huwa asfala minkum, mtizameni aliye chini yenu, yule aliye chini yenu, aliye chini yenu zaidi, mtizameni.
Una hali fulani ya shida, dhiki, maradhi, kipato, basi mtizame aliyekuwa chini yako zaidi. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wala msimtizame aliye juu yenu. Ikiwa wewe hali yako ni uchumi, usimwangalie aliyekuzidi kiuchumi, mtizame aliyekuwa chini yako. Kama unapata chai ya asubuhi na chakula cha mchana, jioni unakosa unalala, basi mtizame yule ambaye anaweza akapata ya chai asubuhi, mchana hali na usiku anaweza akalala hivyo hivyo. Au mwingine hata hiyo chai ni anasa, hapati hata hiyo chai. Hiyo mchana wenyewe ikitokea bahati anakula, ikiwa haijatokea tena ndio basi tena akabahatishe usiku. Ikishindikana basi abahatishe angalau asubuhi. Yani hana uhakika kabisa wa maisha. Ukisema mimi sina kipato, lakini angalau unapata kidogo cha kufanyia fanyia baadhi ya mambo, mtizame yule ambaye hana kabisa, kiasi kwamba asipohurumiwa na mtu mwingine au na watu wengine, basi maisha yake hayaendesheki. Mtizameni aliyekuwa chini yenu, wala usimtizame aliye juu yako. Ukiona wewe unaweza kutembea kwa miguu na unaona ni dhiki, basi mtizame yule ambaye hata hiyo miguu hana, anatambaa. Mtafakari, anatambaa, ndio maisha yake yote yako hivyo. Ukisema mimi kibaskeli hiki tu, basi angalia kuna mwingine hiyo baskeli hata robo ya thamani yake hawezi kuimiliki. Yeye anatembea kwa miguu maisha yake na karidhika na hali yake. Sasa kadiri unavyojiona wewe, ukitaka upate matumaini ya kusonga mbele, mtizame aliyekuwa chini yako, using'ang'ane kumtizama aliye juu, unaweza ukavuka mipaka. Fahuwa ajdar alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mkifanya hilo mkayafanya hayo itakuwa ni haki zaidi. Kwa nini? Alla tazdaru ni'matallahi alaykum, msije mkazidharau neema za Allah juu yenu. Sio kaidharau neema ya Allah kwa sababu unamwangalia juu, kuna kineema unacho wewe, unaweza ukakidharau, ukadharau neema ya Allah iliyokuwa juu yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeangalia ile juu. Lakini ukimwangalia ile chini, utaiheshimu na utaishukuru neema ya Allah aliyokupa, japo kwa udogo wake. Utaiona hii ndogo nilionayo, mwenzangu amenyimwa. Nauza kachori hapa na kibiashara hiki napata riski, mimi ningekuwa kama Bakhresa mie mbali huko. Hebu mtizame yule hata hicho kibiashara hana. Unauza kachori, watu wanakuja wanapata shilingi mbili tatu, angalau inasaidia kununua chumvi, sukari. Sasa kuna ambaye hana kabisa. Usiangalie kule kwa Bakhresa kwa sababu utakata tamaa. Kila mtu amepewa kulingana na mazingira. Wallahu aalam. Allah tujalie tuwe miongoni mwenye kusikia na kufuata yaliyo bora, yale ambayo yatakuwa na manufaa kwetu.